Polisi tu. Wakiwaona polisi wanasema ulimkamata baba au ulimkamata mama. Hapana, sina mimi nadhani ukamataji mzuri ni ule wa kistaa, na maadamu mtu hana tishio la kukimbia au hajui, kwa sababu mmeshapeleleza na mnajua yeye hajui, kwa unapoenda kumkamata unaweza kumtegea tu hata ametoka nyumbani kwako, ukatola bwana wewe bwana unaitwa kituo cha polisi. Ndio ukamataji tuliozoea huo. Kwa hiyo huu mwingine huu ukamataji wa tofauti na hivyo tumekubaliana, isipokuwa shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo, basi iwe inayofanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti. Unajua hii visimu hivyo, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivyo, sasa uchochezi. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki na.
Haya, kumbuka jana wewe hukuwepo zungumza na tulikuwa tunapiga story na Mchungu hapa. Kana naambia Mchungu, mimi katika mambo ambayo natamani pia nipate elimu. Nikanambia nikitamani tu siku kukutana na au nikikutana na msemaji wa jeshi la polisi, mambo ambayo nitaomba pia nipate elimu ambayo nahisi sina ni masuala ya ukamataji, yani hilo eneo kwa ujumla tu nitaomba elimu. Lakini kwa mujibu wa hicho alichokizungumza Joyce Simbachawene, huenda pia amenielimisha, amenisaidia kunielimisha. Unajua zamani mimi nilikuwa nasikia zile wana polisi walikuja hapa wakaenda kwa mjumbe wakamchukua mtu wakaambiwa kama wanataka kumfuata kwa mfuate eneo fulani. Nikamwambia Mchungu jana, mambo kama siku hizi siyasikii. Naona Simbachawene wakati anazungumza jana afafanua kwamba aina ya ukamataji anaotaka ni wa aina hiyo.
Amefafanua.
Kwa hiyo hayo ndo aliyozungumza jana Simbachawene kuhusiana na kutokuruhusiwa kwa maandamano ambayo yalipangwa kufanyika, kwa sababu anasema hayajakidhi vigezo vya kisheria, ikiwemo pia hayajulikani yako na nani, yanaanzia wapi na nini, lakini pia amezungumza swala la ukamataji. Na wewe pia unaweza kutoa maoni yako kupitia 0683 80 29 66 na kuweka pia maoni yako hapo. Asante Mago wa Mabibo anasema Exaudi, naomba tujadili kuhusu kukosekana maji Mabibo. Sasa ni takriban miezi 6 na kama watu wanapata maji ni kufungua nyuma ya mita na maji ni madogo, na haya ndio maisha yetu huku Mabibo, inauma sana.
Miezi 6 mingi.
Mago wa Mabibo. Mabibo si hapo nani katikati ya mji hapa. Hamna maji. Nikajua ni Goba peke yake labda. Unajua Goba kuna wakati tunakaga tunasema hapa huku sio eneo la maji.
Kwa hiyo sababu yani ila mimi nijua anaungana na sisi kwenye changamoto ambayo wote tunajadili kwa kipindi hiki.
Kipindi hiki ameweka kama ni ya muda mrefu hivi.
Ya kwake ni special. Ni sisi.
Sasa waziri wa maji Jumaa Aweso jana tarehe 8 Disemba amefika Kitomondo Mlandizi wilayani Kibaha mkoani Pwani kuona matokeo na maelekezo yake juu ya uamuzi, usimamizi na ulinzi wa mto Ruvu sambamba na kurejesha maji katika mkondo Wente msukumo baada ya kina chake kupungua. Mheshimiwa Aweso akiwa Kitomondo baada ya ukaguzi na kujionea jitihada za uimarishaji na udhibiti wa mto Ruvu ameridhishwa na kazi hiyo na kueleza kuwa hatua hii ni muhimu sana na inakwenda kuimarisha upatikanaji wa maji Pwani na Dar es Salaam baada ya changamoto kwenye vyanzo vya maji kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa Waziri Aweso huyu hapa.
Ufahamu kwamba tumepata mtikisiko kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ukame. Sasa mtambo wetu wa Ruvu chini kule maji kwa kina hapo machache, lakini kupitia Wami Ruvu, bonde la Wami Ruvu na wadau wetu wote wa sekta ya maji, maelekezo ambayo tulitoa na Mheshimiwa Rais ambayo ya kwake yako wazi, tushirikishe wananchi kwa maana ya jamii, tutafanikiwa. Kweli tumewashirikisha, mmetusaidia. Leo tunaona namna mlivyoziba mto urudi katika hali yake, tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo niwapongeze na niwatakie kila la heri. Wizara ya Maji ipo pamoja na nyinyi. Kwa kweli mimi nimefurahi. Nimefurahi kutokana na kazi ambayo mmeifanya. Kwa hiyo mimi nikuelekeze ndugu yangu Mas, kesho nadhani mtaendelea na kazi, tafuta milioni 10 popote wapatie hao mabwana. Ni sadaka yetu ambayo maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo mmeonyesha.
Haya, waziri wa maji huyo Jumaa Aweso akiwa pale Pwani jana. Sisi ni Wino Mzito na bado tunaangazia mengi ambayo yameandikwa na kuzungumzwa sana tangu jana kwenye baadhi ya maeneo mitandaoni huko, kwenye vyombo mbalimbali vya habari, magazeti, Na kwingineko kote ambako taarifa mbalimbali zinafikishwa, basi na sisi tunapitia pitia ili tuweze kuona nini ambacho kimepewa uzito wa hali ya juu kweli kweli. Taarifa nyingine, kisa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba ametoa maagizo kwa viongozi wa majiji na halmashauri zote nchini kuhakikisha wafanyabiashara hawanyang'anywi bidhaa zao na badala yake wanaelekezwa namna bora ya kufuata taratibu zilizowekwa.
So akikosea unamnyang'anya beseni lake la ndizi.
Shasikia zile mamalisha pilao linaondoka afu juu linaendaga wapi baada ya pale.
Sasa unanyang'anya ubwabwa jamani.
Utalifuata jiji.
Sasa hata kama ni ushahidi wa kosa, sasa pilau sitachacha kesho.
Pilao langu nilifuate kesho. Pilao nilifuate kesho kweli jiji. Sasa Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo jana Jumatatu Disemba 8 wakati akizungumza na wafanyabiashara katika soko la Machinga jijini Dodoma baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa Richard Joseph ambaye ni mfanyabiashara sokoni hapo aliyedai kuchukuliwa bidhaa zake na watumishi wa jiji. Huyu hapa Waziri Mkuu akiagiza hakuna kuchukua bidhaa ya mtu, we mwelekeze cha kufanya akiwa na bidhaa yake.
Watu wote wa majiji, majiji yote, majiji yote, msichukue bidhaa za raia, msichukue bidhaa za raia. Hizo bidhaa ndio ofisi ya raia wetu. Usichukue bidhaa, hata kama ana jambo ambalo linahitaji kuelekezwa kuhusu masuala ya utaratibu, tushughulikie jambo linalohusu utaratibu. Bidhaa yake aachiwe, bidhaa halali alionayo mtu aachiwe. Bidhaa hiyo ni mtaji, tusiwe mitaji ya watu. Huu utaratibu wa kuchukua bidhaa haukubaliki. Na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wafuatilieni wale waliochukua bidhaa hizo warudishe. Kama wamepotea nazo, ni wezi kama wezi wengine. Kama raia amekosea kuwa mahali, bado haikupi wewe uhalali wa kuchukua zile bidhaa zile za kwako. Haya ni mambo ambayo hayakubaliki. Tusicheze na mitaji. Hii mitaji ni ofisi ya mtu hiyo. Mnakuta mama lishe amepiga anaruhusia, amekaa hapa si nini nini, anafumua fumua, si beba wali beba nini. Haya hayakubaliki. Hii ni mitaji ya watu, hizi ni ofisi za watu. Ofisi lazima ziheshimiwe.
Ni wezi kama wezi wengine. Pilao la mtu unachukua, yeye ndo amekosea.
Na ukirudi unasema kwa nini umepika katika ila meno maharage yako wapi? Unachukua na yenyewe.
Unachukua na maharage yake. Kwamba ukifika unasema leta na yale maharage niondoke nayo kabisa.
Yaani utafutaji unalenga. Wali si mkavu, wali na mboga zake.
Wali na mboga zake. Kama kuna kachumbari ilete, usiondoke nayo.
Kila kitu, kila kitu. Lazima uheshimu mamlaka. Sikiza, mamlaka yenyewe ndio hiyo ishasema.
Na kwenye hilo pia la pale jana umesikia akitoa maagizo kuhusu yale ambayo alielezwa pale na wafanyabiashara kwamba kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule pamoja na mkuu wa wilaya Jabiri Shekimweri wahakikishe kwamba walionyang'anywa bidhaa zao zinarudishwa. Na kama hazirudishwi basi ni wezi kama wezi wengine walipwe.
Fidia. Sasa hapo ndo kama ulinyang'anya ubwabwa.
Kama ushaula au ushaharibika, pikia watu ubaba wake, maisha yaende bana.
Unampikia shaka, unampikia ubwabwa.
Sawa eh? Hiyo ni miongoni mwa taarifa nyingine ambayo jana ilikuwa kubwa kweli kweli. Taarifa nyingine, mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amefuatilia kwa karibu malalamiko ya mwananchi mmoja mkoani humo alilalamika mbele ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwigulu Lameck Nchemba akidai kutotendewa haki katika huduma za matibabu katika kituo cha afya Karume wilayani Ilemela. Sasa Mtanda ametoa wito kwa malalamikaji huyo kuwa na subira wakati mahakama ikiendelea kushughulikia rufaa ya shauri lake baada ya kushindwa katika kesi ya awali. Awali mwananchi huyo alifikisha malalamiko yake hayo kwa waziri mkuu akieleza kuwa mgonjwa wake hakuhudumiwa ipasavyo na kwamba hata baada ya kufikisha swala hilo kwa mganga mkuu wa mkoa hakupata msaada, hali iliyosababisha swala lake kufika mahakamani. Sasa baada ya kupitia kwa kina mwenendo wa shauri hilo, Mtanda amebainisha kuwa mahakama ya chini ilishatoa hukumu iliyompa ushindi mtumishi wa afya aliyeshtakiwa. Hata hivyo, mlalamikaji aliwasilisha rufaa katika mahakama ya juu ambayo kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa Januari 2026.
Hey. Sijajua kwamba kwenye haya mambo unaweza kwenda maka.
Ukikosa huduma ambayo ni stahiki, unaweza kwenda kushtaki. Unaweza kwenda.
Kwa ukienda benki.
Ukiona huduma uliopewa sio haki yako, sio stahiki yako, umehudumiwa vibaya, unaweza kwenda kudai hiyo haki. Tutakuja kutafuta na sheria tusaidie vizuri kwamba ukitaka kudai huduma hivyo kisheria unafanya fanyaje.
Kwa sababu mimi hizi mambo, lakini unajua hizi kwa jina lake zinaitwa huduma za kijamii eh?
Utatusaidia, utatupa elimu nzuri sana.
Tena huduma muhimu za kijamii, kwamba mwananchi, yani hakuna mtu anayeamka anasema acha nikajiburudishe hospitali. Sio, unanielewa? Yani mpaka unaenda pale, kama si unaenda kwa ajili ya matendo ya huruma, sadaka, basi unaenda yamekufika. So unasikia ile unauma, ila ngoja kwanza najikaza niangalie hadi kesho.
Tayari kuna
Yani si sehemu ambayo mtu anasema tu mimi nataka nimpeleke Exaudi akatembea hospitali.
mpeleke.
A. Kwa mtu akienda na akalalamika, sema kwa sababu lishaenda mahakamani.
Kauli ya Mtanda hii hapa.
Wewe ulipeleka kesi yako mahakamani,
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya barua iliyoelekeza kutoka kwenye ofisi yako, ilibidi nimpeleke mahakamani huyo bwana,
kwa hiyo swala lako liko mahakamani.
liko mahakamani.
Kwa nini hukumweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wewe swala lako liko mahakamani? Maana swala likiwa mahakamani, viongozi wa kisiasa hawaruhusiwi kuliingilia. Na kitendo cha wewe kutomweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba umempeleka mahakamani Dr. Fanuel, maana yake ulikuwa umekusudia kumficha baadhi ya taarifa muhimu. Swala la Juma Shabani, kwa sababu yeye mwenyewe amekiri mbele yangu hapa kwamba baada ya ugomvi wake wa muda mrefu na Dr. Fanuel ambao ulianzia kwenye swala la kuchepusha maji, si ndivyo bwana?
Ndio mheshimiwa.
Lakini umekwenda huo ugomvi, wataalamu wa sekta afya wakauingilia kati, si mliitwa kikao na mganga mkuu, ikashindikana, na ukaja hapa ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ndio. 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 Ndio.
Ofisi ya mkuu wa mkoa ikakushauri sasa, kwa kuwa suluhu zote zimeshindikana, umchukulie hatua za nini kisheria, na wewe ukafuata kwa kumfungulia mashtaka Dr. Fanuel, si ndio? Mahakamani wewe mwenyewe unakiri kwamba alikushinda kesi, na kesi ambayo ulimfungulia ni ya kukutishia kukuchoma sindano ya sumu, si ndio? Si ndio Shabani?
Ndio mheshimiwa.
Hayo tunakubaliana.
Ndio.
Na wewe mwenyewe umekubali kwa mbele yangu kwamba umekata rufaa, kwa hiyo kesi ipo mahakama ya wilaya, si ndio?
Ndio.
Mahakama ya wilaya gani?
Uswege.
Buswelu. Tarehe gani unaenda kusikiliza?
Tarehe 15 mwezi wa kwanza.
Tarehe 15 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Swali langu hayo, kwa nini hukumweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba baada ya ugomvi wetu wote suluhu, maana ulisema pale mbele ya Waziri Mkuu kwamba umekuja hata ofisi ya mkuu wa mkoa ukazuiliwa, lakini wataalamu wa ofisi ya mkuu wa mkoa baada ya kuona vikao vyote vya kukusuluhisha na yule bwana vimeshindikana, wakakushauri uende mahakamani. Hilo ulilisema mbele ya waziri mkuu. Wataalamu wangu sio wakakushauri kwamba swala hili kwa kuwa mmeshakaa na mganga mkuu wa mkoa na mganga mkuu wa wilaya limeshindikana, kwa hiyo wakakuambia sasa uende wapi? Mahakamani. Si ndio ofisi yangu ilikushauri na wewe ukafuata huo ushauri, si umekwenda mahakamani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali langu, je, Mheshimiwa Waziri Mkuu hilo ulimjulisha?
Wino nzito.
Haya, huyo ni kutoka kwenye hiyo sakata kule Mwanza, na mengi ameyazungumza hapo pia. Kesi iko mahakamani tarehe 15 kwa mujibu wa mhusika mwenyewe anasema ndio inatajwa tena huko. Kwingineko, mwisho mwisho kabisa jana, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alikutana na kufanya mazungumzo na ya kudumisha ushirikiano wa kiuchumi na balozi wa Marekani, ambapo serikali ya Tanzania na Marekani zimefikia hatua ya mwisho ya majadiliano ili kutia saini na kuanza rasmi utekelezaji wa mradi wa gesi asilia wa kimiminika LNG wenye thamani ya dola bilioni 42, zaidi ya shilingi milioni 102. Umeona eh? Sasa hatua hiyo ni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukutana na kaimu balozi wa Marekani Andrew Lentz Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma jana kwa mazungumzo kuhusu mradi huo na mingine miwili ya Tembo Nickel pamoja na Mahenge Graphite. Jana hiyo walikutana pale pale Dodoma, Walikutana pale jana bwana.
Graphite ya madini ya adimu madini ya kimkakati.
Maoni yako tuandikie kupitia 0683802966. Hiyo ilikuwa ni Wino Mzito. Tukirudi hapa tupo kwenye lenzi. Endelea kutucheki pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na YouTube kule Instagram, Facebook na X. Kote huko tunapatikana kwa jina la EastAfricaRadio. Unaweza pia kunicheki DM pale Exaudi Msakabari, Kisa Daniel pia kule DM Instagram unaweza kumcheki. Abel Kilumbu pia yuko hapa. Tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi, miaka 64 ya uhuru.
Ah, safi kabisa.
Una miaka mingapi? Tuseme wewe ni mdogo wake Uhuru ama ni mtoto wake? Ukijumlisha miaka, wewe ni mdogo mtoto wake. Mtoto wa Uhuru.
Ila hata nusu yake sijamfikia.
Uhuru angekuwa babu yako.
Yaani Uhuru anaweza kunizaa na akaendelea na mambo mengine.
Wino Nzito. Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
96.8
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio Musoma.
Together tunawakilisha.
This is EastAfricaRadio. Play only the best music.
Hawa jamaa wamevuka boda.
88.1 Dar es Salaam.
99.0
Kampala. Anytime, any day, keep it locked.
94.7 Nairobi. Yani kila kitu napata hapa.
Nisikilize radio gani tena? Mimi ndio nishafika sasa.
You're listening to only the best radio station. Radio station.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.